Ulikuwa wapi? Umefikiaje hapa? Nipe mkono. Mpende Mungu sawa? Mungu awe pamoja na wewe. Nenda. Pigia Yesu makofi.
Amen. Baba, kuna shuhuda hapa, anasema tangia akiwa darasa la tatu kifua kilikuwa kinamuuma, lakini alipofika hapa mbele anasema sasa hivi anajisikia vizuri na anaendelea vizuri, anamtukuza Bwana.
Mpe maiki. Nini kinakusumbua?
Kifua.
Tangu darasa ngapi?
Darasa la tatu.
Miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 16, hata sikumbuki miaka mingapi.
Sasa miaka 16 jamani. Hebu piga miaka 16 makofi. Hakumbuki alikuwa na miaka mingapi darasa la tatu. Kifua kinakusumbua. Kinafanyaje?
Kinanibana.
Kinakubana.
Ndio hapo nashindwa kupumua.
Unashindwa kupumua. Aya, toa hewa mara saba. Toa hewa mara saba nje. Toa ya kwanza, ya pili. Unaelewa Kiswahili? Kutoa hewa ni hivi. Toa. Usijihurumie. Ulituma neno ili kutuponya na kututoa kwenye nini? Mimi nalituma neno la mara saba utoe hewa ili upo. 3, 4, toa tena 5, 6, 7, toa kwa nguvu. Umeona hiyo alama? Umeona? Umeona hiyo alama? Umeona hiyo alama? Umeona hiyo alama? Umeona hiyo alama? Watu wanateseka. Watu wanamilikiwa ulimwengu wa giza. Angalia alama inayoonyesha. Na kuamuru sasa hivi kutoka nje. Sasa hivi toka nje. Toka nje. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuwapende sana watoto. Tuwe karibu na watoto. Amen. Binti kama huyu anatumika ulimwengu wa giza. Yaani adui anamchukua mtoto wako bila yeye kujua. Amen. Na anamtumikisha bila hiari yake. Si mpata vizuri? Umeona ile alama anaonyesha alama ambayo si njema. Ni alama katika ulimwengu wa giza. Alama za gizani za kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji binti kama huyo kumlea kwenye maadili ya ucha Mungu. Mapepo hata kaa. Mnakaa na watoto nyumbani, na binti mnaacha nyumbani. Wafanya watoto wamtumikie Mungu, mabinti kama hao watumike kwa Mungu. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kifua chako kikoje?
Kiko vizuri.
Kiko vizuri. Usiku kilala unajionaga uko wapi?
Be.
Unajionaga uko wapi usiku kilala?
Hata sikumbuki najikuta niko wapi.
Eh?
Sikumbuki.
Eh? Unajikaga wapi?
Sikumbuki najikuta niko wapi.
Wewe ujielewe. Lakini unakuwa haupo. Sema ulimwengu wa roho anakuwa anamtumikisha. Ukilala usingizi wakikuamsha unaamkaga faster. Yaani unaitwa jina lingine?
Naitwa Joyce.
Wakikuita Joyce njoo amka, unaamkaga haraka.
Ama wananiitaga kwa jina lingine.
Wanakuita kwa jina gani?
Veronica.
Veronica amka, unaamkaga haraka.
Ndio.
Hamna. Unakomaaga mpaka waite achoke. Unakuwa na usingizi mkali. Nani anaishi na huyo binti? Nani anaishi na huyo binti? Anaishi na huyo binti? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Anakuwa na usingizi mzito. Kwa sababu ulimwengu wa roho wanamtumia. Amen. Hizi angalia, anasema kifua hicho kinabana. Ni hila za shetani kuharibu maisha yake. Kuharibu maisha yake. Umeelewa vizuri? Umpende nani? Mungu. Kana Mungu vizuri. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ogopa sana mtu ana usingizi mzito. Unaamsha mpaka unakoma. Amen. Bila kumwamsha amepitiliza. Ogopa sana. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Umefurahi?
Sana.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Onyesha basi furaha, usilie. Furahi mwanangu. Mungu amekuponya. Sawa? Mtumikie Mungu. Unaishi na nani?
Mimi ni dada wa kazi.
Dada wa kazi. Wow. Dada wa kazi Yesu anawapenda. Walimuokoa Naamani. Walisababisha Naamani aponywe. Walipeleka ujumbe mzuri juu ya mtumishi wa Mungu. Wakasema katika Israeli kuna mtu wa Mungu anaponya. Naamani yule akida mkuu, jemedari wa jeshi, akaenda kwa Elisha akapona kwa message ya mfanyakazi. Na Yusufu naye alikuwa mfanyakazi wa ndani akaibukia ikulu. Kwa usiogope kwa mfanyakazi. Sawa binti yangu?
Amen.
Sawa. Niangalie usoni. Unaona kidevu?
Ogopa sana hawa, sawa? Jitunze, sawa? Kuwa mwadilifu, sawa? Mwanaume akikwambia njoo huku, mwambie wakati wangu bado, kwanza na miaka 16. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hiyo binti. Endelea kutunza muujiza wake aliyopokea kuponya kifua, aendelee kudumu katika hiyo hali ya uzima na afya njema. Yote kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kazi yako endelee kudumu na kujengeka. Kwa jina la Yesu ninamwombea binti na kumweka huru. Amen. Pigia Yesu makofi. Mpende Mungu, sawa? Nenda fly. Nenda kakae. Kifua kimepona. Fly sasa. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Hapa una ushuhuda Mungu amekutendea, njoo mbele.
Baba anasema huyo tunaomba hapa. Anasema aliona mazingira nyumbani anapelekwa kwao na anamuona babu yake ameshika kamba, anamwambia hautafunguliwa.
Babu yake bila kukaa vizuri na Mungu, kumcha Mungu, unahesabu ibada, unahesabu siku za kanisa, unalo. Mimi ni Erick, nawaambiaga watu ukweli. Amen. Yaani Mungu wangu sio Mungu wa kiganga. Mimi Mungu wangu ni Mungu halisi aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anafanya kazi na watu ambao wanaufahamu. Amen. Ukiona sehemu Mungu amekuponya, ng'ang'ana. Hata akakwambia watu twende huku, sisi ni wa huku, ng'ang'ana, kataa. Umeelewa vizuri? Atakupelekeje mtu ambako uponi? Ng'ang'ana, tulia. Yakobo wakati anakutana na Mungu pale Beteli, hapo awali palikuwa hapaitwi Beteli, panaitwa Luzu. Amen. Lakini alipobadilisha jina akaita nani? Akapaita Beteli. Akaparudia pale akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu. Watu hawamtaki kujenga. Kuna ushuhuda siku moja aliotoa, namkumbusha mimi. Hatujaonana? Sema amen. Usije ukasema baba sio anakaga na watu. Hapana. Huyu mama nimemkumbuka tu mimi mwenyewe. Nimemwangalia, nimemsoma, ni miaka karibu 4 sijamuona. Alifika kanisani siku moja hapa. Alinifundisha somo moja kubwa sana. Nilimwambia mama, mbona kanisani wewe unakuja kusali na sisi hapa si ni wewe? Si ndio?
Ndio.
Akanijibu sijibu moja, namkumbusha. Akasema hivi, mchungaji, nikija kusali hapa zaka yangu nitaipeleka wapi? Ni miaka minne imepita, si ndio mama? Ni mingi imepita.
Mingi sana.
Akasema zaka yangu nitaipeleka wapi?
Mm.
Akasema jibu swali moja.
Mm.
Akasema mahali nakosali yule baba aliniombea, nilikuwa naumwa nilipona.
Mm. Mm, amina.
Akasema napenda sana kuja kusali nishuhudiwe na binti yako mmoja, lakini zaka yangu Jumapili ikifika nitaipeleka wapi?
Mm. Haleluya, amina.
Nyinyi wakasema twende. Zingatia sehemu ukiponywa.
Zingatieni, Bwana asifiwe, mzingatie. Nilikuwa sitembei lakini nikatembea kwa kupitia pale.
Akatembea.
Wakaomba makanisa yote ya huku waliookoka, lakini sikuweza kutembea.
Hakuna. Akapona.
Lakini nilipona. Sikupenda kushuhudia, wala sikupenda nijioneshe. Lakini kwa kuwa mtumishi wa Mungu amesema, abarikiwe.
Mimi sinaga mbwembe hizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi namtukuza Yesu. Mimi habari za vutia upande, mimi hapa watu wanapona, wanafunguliwa, si wengine wamepona.
Amina. Amina. Amina.
Kwani ni hadithi?
Amina.
Hapa ni rahisi sana.
Amina. Haleluya.
Wanapona wengine ambao huyo anakata roho anapona, lakini kanisani hawaji.
Lakini hawaji. Jamani, rudini. Rudini kwa mtumishi wa Mungu. Rudini jamani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu ukiponywa, ng'ang'ana. Umepona, hauna. Huyu mama alisema napenda sana. Napenda sana Erick, nimekusikia. Habari zako nimezisikia. Siongezi chumvi, nasema ya kwake. Ulijua nitasema haya? Naitwa Erick. Sitaki ujinga kwenye kazi ya Mungu, nataka watu wamjue Mungu. Ukiponywa sehemu mwanangu, ng'ang'ana hapo, kaa. Mungu anakufungua, si kwamba anakufungua afurahishe umati huu, anakufungua ili akupate wewe. Umepata vizuri? Niliwahi mwambia mama mmoja, Mungu amemfungua, nimeomba, nimekaa naye, nimeomba, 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 najitoa kabla sijafungua hata hapa. Nimeomba, Mungu amemtendea muujiza, alafu anaenda kutoa sadaka kwenye makanisa yake anayojua yeye. Huo upuzi huo. Mwambie mwenzako chunga sana.
Chunga sana.
Mama, Mungu anakupenda na mimi pia nakupenda. Amen. Wewe karibu kanisa yote ni hapa, hata hapa tofauti, lakini wakati hebu piga makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Unajisikiaje? Umemwona nani? Babu.
Naona babu
Babu anamwambia ufunguliwi. Alafu na wewe umekomaa, ng'ang'ana na Yesu. Kuwa mtu wa ibada. Mtu kama huyo hapa anainuka anapona. Sema amen. Alafu baadaye unampigia simu, we kanisa unaendaga? Si hatari hiyo? Babu yako yuko wapi? Weka maiki hapa. Babu yako yuko wapi?
yuko kijijini,
Kwa nini nakwambia utafunguliwa?
sijajua.
Hujajua. Lakini usiku namuonaga.
Usiku namuonaga, usiku namuonaga.
Weka maiki hapa. Unamuona anafanya nini?
Yaani mara nyingi sana huwa kama akija yaani ananiambia kwamba wewe hautafanikiwa katika maisha yako, hautaolewa.
Weka maiki hapa.
Yaani
Kwa nini? Kuna vitu ulimkatalia.
sijajua.
Hutaki kufanya kazi yake. Uko vizuri? Yaani yeye anataka kufanya kazi yake, wewe unaenda kunyuma na kazi yake. Unapokuwa unampenda Mungu, watu wa giza wapendi. Sawa? Anataka usiabudu. Yaani ili upatane naye inabidi ukae nyumbani usiabudu. Inaeleweka vizuri? Ili usipatane naye inabidi ushiriki wapi? Ibada. Lakini ndani ya kushiriki ibada atakuchukia kwa muda mfupi, alafu baadaye utashiriki kuwa baraka za yeye kumuokoa na yeye. Wakati mnaposimama vizuri rohoni, ndipo Mungu anahusika juu ya wale ambao anawapiga vita kwenye mambo yenu ya imani. Si inaeleweka vizuri? Mtu hapendi umtumikie Mungu. Amen.
Amina.
Hapendi, anataka usali anakotaka yeye, uabudu anakotaka yeye, uishi maisha yale ya kwake. Lakini unapokuwa unakazana kumpenda Mungu, ndipo ambapo namfanya na yule ambaye alikuwa hapendi hiyo maisha aanze kupenda kwa imani yako wewe. Mbebe, omba, kazana na maombi.
Na cha pili, Mtume, juzi nilikuwa naongea na mama, nikamwambia mama, mguu unaniuma sana. Akaniambiaje? Akaniambia wewe si unatakiwa ufanye tambiko.
Sikia hiyo, nikisema mnasemaje Eric muongo.
Kila mwaka natakiwa ufanye tambiko.
Wamesema fanye tambiko.
Muda huo huo alipokata simu, mwanangu mdogo yule akawa yani ghafla tu alipokata simu, muda huo akawa anatetemeka, homa imepanda.
Lakini watu wa Kigamboni hivyo wababe.
Muda huo na kifafa ikamjia kabisa.
Watu wa Kigamboni hivyo wababe, nikisema mimi naambia hapana. Hapana. Mpendeni Mungu. Sawa? Manake wewe hutaki kufanya ya kwao. Si ndio nimesema? Hutaki kufanya ya kwao. Ukifanya ya kwao wanafurahi, lakini utakosana na Mungu. Ukosana na Mungu, fanya ya kwao au katae vya kwao upatane na Mungu. Kipi kizuri?
Patana na Mungu.
Piga makofi kwa Yesu. Kuanzia leo pokea nguvu ya ulinzi, pokea nguvu ya upako, pokea nguvu ya kushinda uchawi, uchawi wa kiukoo, familia na kijamii. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Hautakuwa sehemu ya kazi zao, hautakuwa sehemu ya maisha yao. Ndio. Piga Yesu makofi.
Amen.
Hiyo nguvu itunze. Amen. Nguvu ya Mungu inatunzwa.
Amen.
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 Nenda ukashinde wachawi wa kwenu. Sijasema babu yako mchawi wala mama yako. Nimesema ukashinde wachawi wa kwenu. Amen. Unajisikia?
Najisikia niko vizuri.
Piga Yesu makofi kaka.
Baba, kuna shuhuda hapa. Huyu binti ni mara yake ya kwanza kuja leo, anasumbuliwa na tumbo, lakini wakati unamwombea hapa anasema aliona mtu anamkamata tumbo ila hamjui, ila sasa hivi anajisikia vizuri.
Mpe maiki aseme mwenyewe. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Happiness. Ndio, karibu.
Nina wiki 2 tangu nimeanza kusumbuliwa na tumbo chini ya kitovu, lakini nilivyoingia hapa muda ule mnaombea sadaka, nikasikia kama kuna kitu kinatoka kichwani kinashuka mpaka miguuni.
Ndio. Ndio. Kinatoka kichwani kinashuka mpaka miguuni. Ndio.
Alafu muda huu nilivyoanza tena kuomba, nikawa naona mtu ananishika tumbo hivi,
Unaona mtu amekushika tumbo hivi. Nini kimetokea?
ananishikilia tumbo hivi, alafu ananibonyeza hapo kwenye utosi.
Anakubonyeza kwenye utosi. Nini kimetokea?
Ndio sijajua kilichoendelea.
Tumbo lako likoje?
Sasa hivi haliumi tena,
Aliumi kabisa. Liminye, si la kwako, liminye tu binti yangu.
haliumi tena.
Aliumi kabisa. Umefurahi kabisa.
Ndio.
Mara yako ngapi kufika hapa?
Leo ndo siku ya kwanza.
Ndio siku ya kwanza na umepokea uponyaji. Hebu piga makofi kwa Yesu jamani. Shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uponyaji wa ile tumbo. Endelea kumtunza, endelea kuachilia uzima ndani ya ile tumbo.
Aendelee kufurahia wokovu wako.
Mbeya aliona mtu amemkamata mtoto amfahamu.
Mimi nilimwambia huyu binti, sipendai kuwa na maneno mawili kwa wakati mmoja. Nilimwambia kuwa na bidii kwa kazi ya Mungu kwa sababu unawindwa. Amen. Leo nimewahi kanisani, nilikuwa naangalia wachelewaji ni wangapi. Nilikuwa nahesabu namba ya wanaofika saa 3 kamili na wanaofika baada ya saa 3 kamili. Niliingia madhabahuni saa 3 kamili, nikimbia madhabahuni. Nilipoangalia tu sana, angalia saa 3 na dakika 5, nikakimbia kuja madhabahuni ili ni hesabu namba ya wachelewaji na namba ya wanaowahi. Wangapi mlikuwa viongozi mashika? Niko sawa? Weka maiki hapa. Niko sawa?
Nimefika saa 4 kasoro.
Saa 5 imefika. Saa 5 imefika. Yaani nakuona hapo unakimbia kukaa pale na kuangalia, nasema Yesu, ningekuwa mimi ningekuwa nakuwa kwanza kanisani, kwa sababu vita ulionao ni kubwa. Vita alionayo binti ni vita yake ni kubwa. Vita yake ni ya kimadhabahu. Madhabahu ya giza na madhabahu ya nuru. Amen. Sasa kama vita yako ni ya kimadhabahu, inabidi uchague kumtumikia Bwana au bahari, si ndio? Sasa si ni njema ujitoe tu kwa Bwana ili Bwana awe yote katika yote juu ya maisha yako. Umenisikia vizuri? Sawa mwanangu? Umenielewa vizuri?
Amina.
Utasumbuka, utafanya vitu vingi. Ndio maana ukiwa vizuri kwa Mungu unakuwa uko vizuri sana. Unakuwa na nuru, unakuwa na kibali. Lakini mnapoanza mazoea, sitaki kuongea mengi. Baba, ni kitu ambacho ni kwako ni kigeni, naijua vita yako. Mpende, tumikie Mungu. Na kwa ameacha, si ndio hicho? Ubarikiwe sana mwanangu, nipe tano. Angalia anaacha kumtumikia Mungu. Mimi ningesema usifikiri labda nabahatisha. Nasema kila ambacho ni lili kabisa juu ya mtu huyu. Yaani sio kwamba Mungu anashindwa wewe kukusimamia. Ni kwa sababu wewe unamkataga Mungu bila kujua. Mama, nilikwambia Ebeneza mabaki, si ndio? Basi nasema mimi mwenyewe. Ebeneza baada ya kwaya mbaki. Amen. Ebeneza, kwaya Ebeneza. Tubaki tunene ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la kuacha kwaya, kuna vitu umeanza kuviishi ambavyo sio. Uwezo ukaanza ukaacha kwaya bila kuvianzisha vitu. Amen. Yaani ndio kanuni hizo zilivyo. Ukiona mtu alikuwa anashiriki ibada vizuri, anaanza kushiriki ibada hapo vipi? Sasa hivi vitu vinamtoa mtu kwenye ibada. Nakwambia ukweli, wewe tukafurahia ibada yako, inapungua ibada yako. Mwambie mwenzako uliyekaa naye, tumpende Mungu. Aya, nenda. Mimi nikiendelea kuongea na wewe nitaanza kukuchambua. Sasa
Ndoto mbaya akiingiliwa na anaota pia ndoto usiku sio nzuri, na pia kichomi kinamsumbua hapa, lakini baada ya maombi anasema amejisikia vizuri, amefunguliwa.
Huyu binti ndivyo maisha yake alivyo. Ana shida ya usiku. Amen. Anakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tupe ushuhuda. Umetoka wapi, unaitwa nani? Unaposema umetoka wapi, unaitwa nani, ili watu wajue. Unaweza kusema labda ni mwenyeji, unaposema unajua watu wameharibika kiufahamu. Amen. Karibu.
Naitwa Pendo Joseph, nimetokea Kigoma.
Kigoma pale Uvinza.
Basani.
Ni wa Uvinza. Nisalimie kikwenu.
Mwakee.
Mwakee. Najibuje?
Najibu twakee.
Twakee. Mwakee. Barikiwe sana. Nini Mungu amekutendea?
Nilikuwa najisikia kichomo kinachoma hapa, nikiongea naumia, nikicheka naumia, lakini baada ya kuniombea hapa najisikia vizuri.
Kichomi hakipo tena.
Hakipo.
Unasikia mzima kabisa.
Mzima.
Kabisa.
Kabisa.
Umefurahia. Mara yako ngapi kushiriki ibada?
Ndio. Ndio mara ya kwanza naitwa hili kanisa.
Ndio mara yako ya kwanza. Nyosha mkono wako juu, fumba macho yako. Asante Bwana kwa ajili ya binti huyu. Naomba endelea kumponya, endelea kumlinda.